Neno kwa kutoka kwa mgeni maalum. Hili neno litatolewa na Sheikh Sharif Albashir. Sheikh Sharif Albashir, falyatafadhal mashkura.
أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وهو أصدق في قوله: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. إخواني في الله، الله عز وجل لما ذكر داود قال: ولقد آتينا داود منا فضلا، والفضل إما يكون صغير أو كبير، ولم يبين الله عز وجل أنه أعطى داود فضلا كبيرا أو صغيرا، ولكن الله لما أتى بوصف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قال الله: وكان فضل الله عليك عظيما. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote napenda kuwatakia amani na baraka ya Allah iwe juu lenu kwa jumla. Pili, nifahamu uwepo wa mgeni rasmi ambaye ni mheshimiwa diwani kwa nafasi hii na kwa moyo wake mkunjufu wa kukubali mwaliko aliopewa ili kuja kushiriki kwenye jambo hili la kheri ambalo tumeamrishwa na Allah na tukapewa maagizo na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia vile vile nitoe pongezi kwa majaji ambao walijitahidi na wanaendelea kulifanyia kazi hili, wamelisimamia kwa uhodari mzuri. Mwenyezi Mungu wazidishieni kila la kheri. Bila ya shaka kazi mnayoifanya ni nzuri na Allah atawasimamia kwa uadilifu insha Allah. Pia nina furaha ya dhati kuwaona wanafunzi wa Madrasa Sumayya kiasi gani wanavyoisoma Qur'ani kwa umahiri. Hii ni kutokana na utaalamu wa walimu wao. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri maustadh wanaosimamia madrasa hii na kuwaelimisha watoto wetu dini ya Uislamu. Nichukue fursa hii kuwanasihi ndugu zangu Waislamu kwamba Uislamu ni dini ambayo Allah ameileta kwetu na kututeua sisi kuwa miongoni mwa waumini kwa sababu ya mapenzi yake ya dhati kwetu na kule kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katufanya sisi kuwa ni umma bora na katupa sisi kitabu cha Qur'ani, kitabu ambacho hakuwapa waliotangulia kabla yetu. Hii ni neema kubwa sana ambayo sisi wanadamu wa umma huu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tunatakiwa tulipokee na tulifanyie kazi kwa ikhlasi, na tukijua kwamba tupo katika dunia, maisha yetu mazuri na yenye kudumu yapo akhera. Allah anasema: wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmata wa alamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka adhima, kwamba kimeteremshwa kitabu. Kitabu hichi ni Qur'ani ambayo Allah alimteremshia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema kimeteremka kwako kitabu ambacho ni Qur'ani tukufu, kitabu ambacho Allah anasema watammatu kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimat, yamekamilika maneno ya Mola wako na uadilifu, hayuko yeyote atakayebadili maneno ya Allah. Wal hikmata, Allah anasema pia kamteremshia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hikma, ambayo ni zile ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hikma ni suna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitu hivi ni kutoka kwa Allahu azza wa jalla, kwa takrima yake Allah kumkirimu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pia Allah anasema wa kana fadlullahi alaika adhima, kwamba na fadhila za Allah ambazo amekupa wewe Mtume Muhammadin ni kubwa sana. Tukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala alipomtaja Nabii Daudi alayhi salam katika kuzielezea fadhila alizompa Daud, Allah hakutubainishia kiwango cha fadhila au ukubwa wa fadhila alizompa Nabii Daud alayhi salam. Atufahamu katika Qur'ani nzima hamna aya inayotubainishia kwamba Nabii Daud alipewa fadhila kiasi fulani. Hatujui ni kubwa au ni ndogo, hatujui. Lakini Allah alipokusudia kumtaja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alihusika na kumwambia kwamba wa kana fadlullahi alayka adhima, kwamba na fadhila za Allah alizokupa wewe mtume ni kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa fadhila alizopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah akatupa na sisi na kututeua sisi na kutuambia na kumwambia Mtume kwamba bashiril mu'minin bi anna Allahu min Allahi fadlan kabira, uwabashirie wenye kuamini ya kwamba wana fadhila kubwa. Miongoni mwa fadhila ambazo tunatakiwa tubashiriwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huku kuipenda Qur'ani na kuisoma, kushiriki katika mashindano ya Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani pamoja na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ndugu zanguni, jambo hili ni la faraja sana, na nitawaomba wazazi ambao ni wazazi wa hawa watoto waliojitahidi kushiriki, kama bado mwanao hayuko hapa, inshallah mlete aje apate elimu ya dini, kwa sababu hakuna maadili wala hakuna mafunzo atakayoyapata mwanao isipokuwa kutoka kwenye Qur'ani. Kwa hiyo mlete kijana wako, binti yako, mvulana wako aje asome Qur'ani ili awe miongoni mwa wale walioteuliwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ndugu zanguni, jambo hili ni la kheri sana, na nitawaomba na kuwashauri watoto ambao wamejitahidi kusimama katika jambo hili la madrasa, kusoma Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amewapendeni sana, kwa sababu katika jambo la neema, jambo zuri ambalo Allah amelifanya kwa waja ni kule kukifungua kifua cha mja, kuuona wepesi sana Uislamu. Kwa hiyo kuuona wepesi Uislamu ni katika neema ya Allah. Ni waombeni vijana, endeleeni kuupenda Uislamu na muyapuuze mambo yale ambayo ni ya kidunia. Simameni katika kuisoma Qur'ani, pia kuweni na mapenzi ya dhati. Kama wewe umeshiriki, basi mpende na yule ambaye hajashiriki. Kama utakuwa mshindi, kuweni na mapenzi yale yale mliokuwa nayo pale mlipokuwa katika maandalizi ya kuja kushindana katika kusoma Qur'ani. Hili jambo ni la kheri sana. Mwenyezi Mungu awazidishieni kheri, na pia nawaalikeni wote Waislamu katika kheri hii. Endeleeni kushirikiana na uongozi wa Madrasa Sumayya kwa sababu wanajitolea katika jambo la kheri, na hili ni jambo lao la kwanza. Insha Allah Mwenyezi Mungu atafanya kheri kwa mashindano yajayo yatafana zaidi kuliko haya. Ongereni kwa maandalizi mlioyafanya. Allah awazidishieni kila la kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.